Sijai kuona watu wakivaa nguo za yellow, lakini leo umeheshimisha yellow. Au ni mwananchi?
Yeah, mimi ni mwananchi, kwani wewe hujui kwamba mimi ni mwana Yanga kabisa ile kindakindaki?
Tunafahamu, ila leo ndio umeweka official.
Yeah, me most of the time mbona navaaga yellow, napenda, it's one of my favorite colors. Yeah.
So leo ni
Ambalo limedhaminiwa na Wasafi. Kuna kipi cha kuzungumza na hii tamasha la Rose Muhando pamoja na Christina Shusho?
Kwanza kabisa ni watu ambao nawapenda. Nampenda sana Da Christina, ni mtu ambaye napenda nyimbo zake, na kama mmeona kwenye kipindi changu juzi tu ameniletea mwenyewe kabisa personally mwaliko, na nimemheshimu kwa sababu apart from kupenda nyimbo zake namheshimu kama dada, so she is an inspiration. Yeah, so nimekuja kumsupport yeye pamoja na Rose Muhando pamoja na wana gospel wote ambao watakuwepo leo kwenye usiku wa leo.
Wemasepetu ni mtu ambaye ukimpa mwaliko kama hana mambo mengi ataweza kufika.
Yes.
Nafikiri uko tofauti sana, watu wengi sana wanakuzungumzia licha ya kuwa una brand kubwa.
Yes. Ndio.
Unafikiri kwa nini kujitoa katika mialiko ya watu?
Nimekuwa nini umesema?
Unapenda kujitoa na kusupport.
Napenda kujitoa. Of course mimi napenda kujitoa kwa wale ambao wanajitoa kwangu. Mapenzi ni nipe nikupe. Kama uwezi, kama hu receive, kwa nini ugive? Na hicho ni kitu ambacho mimi nimejifunza hivi karibuni tu, kwa sababu nimekuwa nikitoa sana mapenzi alafu sipati yoyote in return. Lakini kwa yule ambaye anakupea mapenzi, kwa nini usimrudishie? Yeah.
Wema, ni mara ya ngapi kuhudhuria kwenye event kubwa ya gospel kama hii?
Hii ni mara yangu ya kwanza, huwezi amini. This is my first time. Nimekuwa nikitamani sana kuhudhuria na leo ni mara yangu ya kwanza na imani nita enjoy sana. So I'm looking forward, niko excited.
Na umejisikiaje kuwepo katika event hii ya manguli hawa wa muziki nchini Tanzania?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana. Naitwa jamani, naombeni niende sasa nikafanye kuenjoy.
Sorry, naomba tumalizie Wemasepetu.
Yes. Yes.
Kwa kweli nafahamu imani yako and by the way tumeona kuna video ambayo imeenda viral juu ya kwenda mpenzi wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nifahamu akitokea amebadilisha dini ni kwa ushawishi wako ama kwa mapenzi yake kama dini inavyotaka?
Ndio. Ikiwa ni kwa ushawishi wangu, si nitakuwa napata thawabu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu.
Of course, yeah.
Basi itakuwa ni kwa ushawishi wangu.
So ni ushawishi wa Wema.
Yes. Thank you.
Jamani, sogea. Pesa kako hapa.
Bado. Watu wako pale mbele kwa wanacheza, kwa hiyo kidogo wale nyumbani, yes. Ah. Aongee vizuri.
Kujenga kwake. Bahati mbaya kila mtu anataka kuolewa, lakini ndio kujenga kwake. Ukiangalia sometimes unaweza kuhisi watu kama wana lakini kujenga, lakini sisi wenyewe kama ni imani. Lakini pesa kwa sababu.
Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa, zote yani unaona yes, mambo yanaenda vizuri. Kuna wakati Kenya Naamini atakuwa amevunja ule ukuta kabisa.
Yes. Wapigie makofi mengi sana. Na wala msichoke wala msiogope. Makofi si ya siri. Makofi na vigelegele mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa heshima kubwa sana, mgeni rasmi wetu, msaidizi wetu, Dr.
Jamani twendeni. Jamani twendeni. Twende basi.
TP, pigieni makofi mengi sana. Anaongozana na Babu Tale.
Waandishi wana vibe, wanaongeza vitu.
Pigieni makofi mengi sana. Wakati mheshimiwa waziri mgeni wetu rasmi anakuja pamoja na wote walioongozana na mkurugenzi wetu wa Wasafi, tunaomba
Wataondokea kule, twende.
Hapa tusogee mbele hapa.
nafasi kidogo.
Tuache njia.
Basi mwili nyuma upesi upesi.
Twende jamani.
Watoto moja kwa moja.
Wewe acheni njia bana. Twendeni kwanza.
Yes, tunaomba tusogee kidogo, tupembeni kidogo. Tunajua leo tuko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wanaomba.
Walioko nyuma yangu, kama mjui waimbaji, wacha niwaambie, nimepigwa mengi, lakini nimevumilia kwa ajili yenu. Nikasema nikiacha hawa walioko nyuma yangu watakata tamaa. Nimekubali fimbo ili ninyi muwe salama. Nimekubali fimbo ili muendelee kusimama na Yesu. Naomba niwaambie ya kwamba hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa, hakuna kuchoka. Yesu aliwaita, mtumikieni kwa upendo, wala msiogope, maana yeye mwenyewe yuko kazini. Baba yangu na ndugu zangu ni Waislamu, wakaniambia acha kuimba, hatutaki, unapigwa. Nikasema namjua aliniita saa 9 usiku, siachi. Nikasema kuna waimbaji waliniona nikiimba wakiwa wadogo, wakatamani waimbe kama mimi, na wanaimba leo. Nikiacha ni kama vile mama amezaa watoto kisha akawatelekeza barabarani, kisha yeye akaondoka akaenda kwa mwanaume mwingine. Nasema hivi, hata kama nikiwa na mkongojo hivi, nitaendelea kuimba huku mkinifuata nyuma, ili msirudi nyuma, muendelee kupambana. Labda kama hamjui, hakuna mtu aliyewahi kuitwa kwa bahati mbaya. Kila mtu anaimba kwa
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.